Else's game better than him. So they've got to put some extra ingredient in it for it to work for them. They have it in the midfield. Pushing it around, of course, frustrates the Mathare United side. The same way they got frustrated in the first half. Sichenje down on the right side, brings it across. This one is in the net. And this one is by the captain of the side, Victor Omune. The touch that evaded him previously is the touch that has finally made the fans breathe the sigh of relief at the Nyayo National Stadium. All the breath that was being held back, released in this particular moment in the 59th minute, when Victor Omune latches onto the cross from Sichenje. Wow, the defenders just not looking to find out where everybody was. There was a good number of defenders, actually 6 of them. But Sichenje does the best thing to bring in the ball, and that first touch by the captain, Omune, was impossible to stop. A sigh of relief and a big one at the Nyayo National Stadium for AFC Leopards. Sichenje went round the defense, cut the ball back, found the captain in a very crucial position on his left foot. The field captain, Victor Omune, touched the ball on the left foot, put it into the net in the 59th minute of the game. But again, you know how long it takes to work up a goal. Big run down on the right side, and the cross! Goalkeeper is there for it. Mathare have pumped it into the net through Brian Ouru. Just like I said, too much time. And a lot still happens in that time. The big run coming from the right side from Paul Kinyanjui. And he ultimately brings in a hard cross. The goalkeeper has a touch on it. But Ouru then takes the rebound and puts it in the net to level the scores. A roar of applause for the Mathare United side. But it will not change the fact that they have scored. It comes up from Kinyanjui on the right side. Directly the goalkeeper gets involved, but then he doesn't have a grasp of that ball. He spills it out. Again on their side, the Leopards. Is comes to Julius Masaba. And then again, the mistake that they have made. It's Ouru with the goalkeeper alone. And Mathare have scored again. The same man. Ouru scores the second goal for himself and for Mathare United as well. Well, just 5 minutes after he scored the first goal, Ouru strikes again. And Mathare have taken the lead here. Well, again, mixing up the defenders, and then Ouru going forward, totally unmarked and putting the ball in the net. Just him and the goalkeeper at a wide goal. Couldn't miss from that distance. The defense will blame itself for not having organized themselves early enough. Oh, the joy on his face is a joy shared that he gathered from Tusker FC and from Gor Mahia as well on his left boot, and trying to carve it inwards. Goes for a short one. Kinyanjui has left it for him again. Now it carves even further and they put it in the net. The left foot of Omweri pushes the ball into the net unexpectedly through the defenders as well. And Mathare United again. 5 minutes after, score again. Well, the short corner, and then Kinyanjui left it. And Omweri goes on a direct shot.
Everybody leaves it. Nobody touches it. Right past the defenders and the goalkeeper as well. Nobody knows who to blame for it. One of those unexplained things in football. And the ball just making it. A low one that he delivers. Oh, the clearance. Oh, ho, ho, ho. The defenders just do not clear the ball. And they end up conceding another goal. Ian Omondi, for some reason, was lacking in there. And Ian Omondi gets onto the score chart as well. Well, it's Omweri who brought in a very low shot, but the defenders just don't clear the ball at all. And they left it lurking there. The small deflection takes it away from everybody else. And Ian Omondi, who was coming from behind, puts it on the right foot. It gets into the net. Oh, the scoreline has changed even further now. Worse for the Leopards, better for the Mathare.
Dakika 90, mechi yako ya kwanza nimeona kitu ulichokisema. Tumeona upambanaji kutoka kwa vijana wa Sofapaka, lakini sivyo bahati mmepoteza mchezo wa leo. Unaizungumzaje mchezo huu, coach?
Naweza kusema kama vile tulitarajia mambo yatakuwa yamekuwa, kwa sababu tulipoingia Jumatatu, kitu ya kwanza sisi tuligundua ni kwamba hali ya fitness ya timu iko chini sana, chini kwa kiwango kwamba ni vigumu, itakuwa vigumu wao kuweza kustahimili ushindani, especially katika mwaka huu wa ligi ambao imekuwa intensity imekuwa iko juu sana na demand ziko juu zaidi, so kama fitness level iko kiwango hiyo, so tulishasikizana tukaona iko na shida na tulijua tunaweza stahimili maybe dakika 30, na uliona hata tulifanya mabadiliko mapema, na si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya upungufu wa fitness, but overall mentally naweza kusema kumekuwa na mabadiliko, wamebadilika vile sasa wanaona. Shida ni kwamba hatuna luxury ya kupata nafasi. Ni kuweza tu kukubali kwamba hii hali tuko na njia mbili na lazima tuchague moja, aidha tutoke kwenye mali tumekwama tuende katika mali tunafaa tuende kwa msimu huu wa 25 26, ama hapo penye tumekwama turudi nyuma ndio tuanze tena. I think hakuna mtu atakubali ya kurudi nyuma, na kwa sababu uamuzi wetu ni tunataka tutoke hapa tuende mbele, inamaanisha lazima hali yetu ya the mental mindset yetu lazima ikuwe sawa sawa. Lakini kuna kitu kimoja kimenifurahisha, at least kumekuwa na hiyo, ingaje character iko kwa kiwango kikubwa, but kwa mara ya kwanza hata wao wananiambia iko na mdhamini wetu nadhani amefanya kazi kubwa tangu mimi nikuje, yale nimeona nadhani ni watu wachache akiwa peke yake, na amesema amejitolea kusaidia vijana, amewapatia motisha ya kutosha. Sasa ni wao watumie hiyo nafasi, waweze tumia hiyo nafasi, na sasa tumepoteza hii mzigo inazidi kukua mzito, lakini tunarudi kesho, tuwapatie nafasi ya kupumzika hawa. Kesho tunarudi mazoezini tuangalie, kwa sababu hatuna nafasi ya kupata nafasi, hatuna nafasi ya kupata nafasi.
Asante sana coach, na all the best kwa mchezo wenu ujao.
Okay, asante sana.
Thanks sana.
Okay.
Kupata ushindi wa bao moja inaonyesha kwamba wanajitahidi kujaribu kuona pia wanaweza pata alama tatu, na mimi nashukuru wachezaji wetu kwa kuweza kufunga bao katika kipindi cha kwanza na kuweza kustahimili dakika 50 ambazo tumecheza katika kipindi cha pili na wakaweza kuibuka washindi. Kwa hivyo imekuwa ni kongole sana kwao.
Na kochi, leo nimeona fullbacks wako Yusuf Nasri na Kevin Otiende, hata ndiye alifunga goli, wote walikuwa juu. Je, ilikuwa ni mpango wako kuwa na idadi kubwa kabisa katika eneo la mwisho la Sofapaka hii leo?
Hiyo ilikuwa ni mpango kwa sababu tunajua kwamba Kevin na Yusuf ni wachezaji ambao wanapenda kusaidia katika ushambulizi, na sio maajabu kupata kwamba mmoja wao ameweza kupata bao na hata bao ambayo imesaidia timu kuweza kupata ushindi. Si maajabu.
Na sasa mechi ijayo sasa itakuwa ni dhidi ya AFC Leopards, pengine tutakuwa ni mechi tofauti kabisa.
Kabisa. Itakuwa mechi tofauti siku ya Wednesday, so nahimiza mafano wakuje, wata enjoy mpira.
Asante sana coach na all the best kwa mchezo wenu ujao.
Thank you. Thank you.